Wanajeshi wa Urusi wameushambulia tena mkoa wa Kharkiv ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine mnamo Septemba 24 na takribani watu watatu wamefariki dunia na kujeruhi wengine 31, mamlaka za mitaa zimesema hivyo juu ya taarifa hiyo. Urusi ilishambulia mji huo kwa mabomu yanayoongozwa angani yakilenga wilaya zenye watu wengi ambako meya wa Kharkiv wa kuitwa Ihor Terekhov aliripoti karibu majira ya saa 9:30 za alasiri kwa saa za huko, ambako wilaya za Kharkiv zilikuwa katika mashambulizi mengi huku majengo marefu ya makazi yakiwa yameharibiwa katika wilaya za Kiviski na Sotiviski. Na kukumbusha pia ya kwamba ama taarifa njema kabisa, taarifa zote au matukio yote ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele unao nafasi pia ya kuashuhudia kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko matukio yote moja kwa moja kutoka mstari wa mbele yamekuwa yakipatikana, ambapo hapa kwa mujibu wa masharti na kanuni za YouTube pia imekuwa ni vigumu kuyaweka hadharani. Basi unapata nafasi ya pekee sana kuyatazama kwenye grupu letu la WhatsApp ama kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kujiunga nasi kwa kulipia kiasi hicho cha pesa shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi nakukaribisha sana kwenye grupu letu la WhatsApp kama pia nawe unawiwa kujiunga ama kushuhudia matukio hayo kutoka huko Urusi na Ukraine. Ihor Terekhov alisema kuwa Urusi ilitumia mabomu manane aina ya FAB-250 katika shambulio hilo, wakati pia gavana wa mkoa huo Oleh Syniehubov alisema kuwa moja ya shambulizi hilo lilifanywa na bomu aina ya FAB-500. Moja ya majengo yaliyoinuka juu yaliingia chini ya mgomo wa moja kwa moja wa Urusi kulingana na ripoti ya Oleh Syniehubov. Watu wamenaswa ama wamezama ama wamefukiwa chini ya vifusi, lakini huduma za dharura zinaendelea na operesheni za utafutaji na uokoaji kwenye eneo la tukio hilo. Terekhov alisema ya kuwa moja ya majengo hayo ambayo yameharibiwa wilayani Kivinski tayari yameshambuliwa mwanzoni kabisa mwa uvamizi huo wa kiwango kamili, ambapo kulingana na meya ilikuwa karibu kurekebishwa, kuhamishwa na kutayarishwa kwa ajili ya majira ya joto kabla ya majeshi ya Urusi kushambulia tena. Watu wapatao 82 waliishi katika sehemu ya jengo lililoshambuliwa vibaya zaidi, Terekhov amesema, na sasa pia wanajaribu kuwasiliana nao wote ili kujua kama watu wako chini ya vifusi au la. Moja ya migomo hiyo pia ilipiga biashara ya sekta ya chakula, Ihor Terekhov alisema mwendo na saa 5:30 usiku kwa saa za huko, ambapo mamlaka za eneo hilo baadaye zilifafanua kuwa Urusi ilishambulia kiwanda cha kuoka mikate kwa bomu la kuruka angani aina ya FAB-500 na kupelekea mtu mmoja kufariki na kujeruhi wengine wanane katika eneo hilo. Mwathiriwa mwenye umri mdogo kabisa zaidi ni msichana mwenye umri wa miaka 17 huku aliye na umri mkubwa zaidi ni mwanamke mwenye umri wa miaka 88, ambako wengi wa waliojeruhiwa wako katika hali ya wastani huku watu wanne wakiwa katika hali mbaya. Watu watatu wanafanyiwa upasuaji kufikia saa 12 za jioni kwa saa za huko, kulingana na ripoti ya Oleh Syniehubov. Kando kabisa na kushambulia jengo hilo, pia moto ulizuka katika kituo cha burudani wilayani Kivinski kutokana na mgomo huo. Shambulio hilo pia katika wilaya ya Sotiviski pia iliharibu uwanja wa michezo, shule ya chekechea, madirisha kadhaa katika majengo ya ghorofa na katika maduka makubwa. Polisi wa taifa amesema hivyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye kwa sasa yupo kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa wiki ya kiwango cha juu cha Baraza Kuu mjini New York nchini Marekani, alilaani shambulio la Urusi katika mkoa wa Kharkiv.
Na kuwataka washirika kusitisha hofu kuu kwa nchi hiyo. Kuna mazungumzo mengi katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu juhudi za pamoja kwa ajili ya usalama na siku zijazo, lakini wanahitaji tu kukomesha woga huo, kuwa na usalama, kuwa na siku zijazo. Wanahitaji Urusi kusitisha uhalifu huo na uchokozi usioudhi ambao unakiuka sheria zote za kimataifa, Zelenskyy amesema hivyo. Kharkiv imekuwa chini ya mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi kwa zaidi ya miaka 2 tangu Urusi kuingilia kijeshi Ukraine kwa kiwango kamili kuanza Februari ya mwaka 2022. Na pia vikosi vya Urusi mfululizo vinaendelea kusonga mbele katika mji wa Vuhledar huko Donetsk, na hali inabaki kuwa tete kila wakati. Kamanda wa askari wa miguu wa kikosi cha 72 cha brigedi inayojulikana kama Oscar alisema mnamo Septemba 24 juu ya taarifa hiyo. Ingawa kuna dalili za kutulia karibu na Pokrovsk, eneo linalokaziwa na mashambulizi ya Urusi huko Donetsk, hali inazidi kuwa ngumu karibu na Vuhledar, mji ulioko mbele karibu kilomita 50 kusini magharibi mwa Donetsk inayokaliwa na takribani kilomita 40 mashariki mwa mpaka wa utawala na Zaporizhzhia. Brigedi hiyo iliyopewa mikono 72 imetetea Vuhledar kwa karibu miaka 2, kwani vikosi vya Urusi vimekuwa vikijaribu kuteka mji huo tangu kuanza kwa uvamizi wa kiwango kamili mwaka 2022. Wanajeshi wa Urusi kila wakati wanashinikiza Vuhledar wakijaribu kusonga mbele kutoka pande tofauti katika mstari wa mbele, kulingana na kamanda wa Ukraine. Punde tu vikosi vya Urusi vitakapopata fursa ya kusonga mbele, vinaanza kupeleka vitengo vyake vya mashambulizi huko, aliongeza hivyo. Urusi inatumia silaha mbalimbali katika shambulio lake dhidi ya Vuhledar ikiwa ni pamoja na mabomu yanayoongozwa angani, magari ya kivita, mizinga ya asili, mizinga na ndege za kwanza FPV zisizokuwa na rubani, ameongeza Oscar, ambako pia aina zote za wanajeshi na njia zote zilizopo zinatumiwa na jeshi la Urusi katika mwelekeo huo huko Vuhledar. Adui ana vifaa vya kutupwa, kila gari la kivita ambalo lilikaribia nyadhifa zao linachomwa sana na kuna mashambulizi kila siku katika eneo hilo. Andriy Kovalenko, mkuu wa idara ya kukabiliana na taarifa katika Baraza la Usalama la Ulinzi la Ukraine, alisema mnamo Septemba 24 ya kuwa Urusi imeharibu mji wa Vuhledar na inajaribu kusonga kutoka kwa meli zilizoonekana. Mji mdogo wa uchimbaji wa madini wa Vuhledar umekuwa karibu na mstari wa mbele tangu mwaka 2014 na umeshikiliwa vizuri ikiwa kuna uchokozi zaidi kutoka kwa Urusi, ambako Vuhledar imehimili mashambulizi mengi tangu kuzuka kwa vita kamili mwaka 2022 na imekuwa ufunguo wa ulinzi wa Ukraine kusini mwa eneo la Donetsk. Mwisho wa taarifa hii, na asante mno kwa muda wako, na pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.